Haya, niambie babangu kipenzi, unakula kwanza ndo ule au unakula ndo ule? Ko, mbona unanitolea macho Mkomoro? Hujanielewa? Maneno ya Kiswahili yanakuchanganya. Ni mwenzako Mswahili kindakindaki, ndio maana nakuporomoshia maneno ya Kiswahili ya kimahaba kabisa, yale ya ndani ndani. Nimekuuliza babangu kipenzi, unakula kwanza ndo ule ama unakula kisha ndo ule?
Yaani mpaka hapo binti tayari ushaniacha, umeniacha mbali kabisa. Hebu njoo taratibu taratibu, come slowly. Mimi mwenzako Kiswahili hicho cha ndani kabisa sikijui. Mimi ni Mkomoro nishakwambia. Hebu jaribu kuzungumza Kiswahili ambacho ni laini, naweza nikakuelewa. Ukisema kwamba nile kwanza ndo nile, unamaanisha nini? Mbona sikioni chakula hapa? Nile kitu gani? Sioni chakula hapa.
Kwani Mr. Devi, pombe bado zimekuganda kichwani tu?
By the way, this time I feel like my head is very sharp. Kichwa changu kiepesi sana. Sina hata aina ya pombe chembe chembe kichwani. Niko vizuri binti. Ndio nakwambia sasa hivi tunaweza kuzungumza tukaelewana. Niambie, una shida gani? Unataka kitu gani?
Kababa, nikisema kwamba ule kwanza alafu kisha ndo ule, namaanisha kwamba uitafune halafu kisha ndo utafune chakula, ama utafune chakula kwanza halafu kisha ndo itafune.
Nishakuelewa binti mjanja sana wewe. Sijui sasa hapo nitafune kwanza chakula halafu kisha ndo nitafune. Sijui nitafune kwanza halafu kisha ndo hapo mimi naona bwana. Sasa chakula kiko wapi binti? Natafuna nini? Chakula kiko wapi? Sioni chakula. Nikisema nianze kutafuna chakula, chakula hamna hapa.
Chakula kipo kababa, wala usiwaze. Ni wewe tu kusema kwamba unataka kula kwanza ndo ule ama unakula ndo ule. Kama unaanza chakula, mimi nikuletee chakula chapu. Kama unataka kuitafuna kwanza alafu ndo utafune chakula, ndo niambie babangu, wala usijali.
Nafikiri kama hicho chakula kitanichelewesha, hicho kitanichelewesha hicho bwana binti. Mimi bwana nianze kuitafuna alafu ndo process ya chakula zifanyike. Naitafuna kwanza. Nani tena huyo anagonga mlango binti? Wewe ni mke wa mtu?
Mr. Devi, kama ni swali hilo utakuwa umechelewa sana kuniuliza. Yaani umefika kabisa nyumbani kwangu ndo unaniuliza kwamba mimi ni mke wa mtu. Mimi sio mke wa mtu by the way, niko single na sijui huyu anayegonga ni nani. Nani anagonga nyumbani kwangu usiku huu jamani?
Yale yale ya kushogwa pilipili kwenye kishundu yatanikuta mimi hapa. Binti, naomba unielekeze nijifiche wapi?
Hebu tulia basi babu, hakuna mtu ananilipia kodi hapa. Kodi nalipa mwenyewe, hili geto ni la kwangu, hakuna mtu anayenimiliki. Sasa wewe unaogopa nini? Hakuna haja ya kujificha, tulia, kaa kwa kutulia. We nani?
You are sugar mami. Eti sugar mami. Shemtoi hapa.
Shemtoi, unataka nini nyumbani kwangu?
Fungua my sweetie.
Wewe tulishaachana ujue.
Fungua basi.
Tulishaachana we kijana, naomba uondoke hapo usinipigie kelele.
Naomba basi nilale siku moja tu kwako ulalo, nataka ulalo.
We Shemtoi, nenda katafute gesti ulale. Hii sio nyumba ya kulaza wageni. Kwanza niko na mume wangu humu ndani, amepumzika, sitaki kelele kabisa. Uli move on na mimi nika move on. Tuachane. Mbona unataka kunitafuta tafuta tena?
Nataka ulalo mimi.
Ulale na nani? Unataka kulala na mume wangu?
Hamna noma shega.
Hebu toka hapa wewe, gera rahia.
Poa bwana.
Shenzi mmoja huyu anataka kunisumbua tu.
Utanikumbuka tu siku moja.
Umeona sasa we baba, ulikuwa unatia kelele, unaogopa sijui ujifiche kwa ishu gani? Huyu ni ex wangu tu, kamenikumbuka hapa, kanataka kuniletea fujo. Achana naye. Hapa uko sehemu salama babangu, jisikie huru. Sawa.
Kwa hiyo kashaondoka?
Kashaondoka babangu. Hapa tumebaki wawili tu, ni mimi na wewe hadi majogoo. Matonya. Matonya. We Matonya.
Nini?
Yaani unalala kabisa usingizi we baba, una raha? Una raha gani ya kulala sasa hivi? Amka twende tukamtafute huyu babu.
Usiku dada.
Twende tukamtafute usiku huu huu ujue.
Kwani dada, si ungesubiri bana kukuche. Ungekucha kukikucha tunaenda.
Matonya, kumbuka usiku ni mrefu mdogo wangu. Huu usiku ni mrefu kweli kweli hadi kukuche. Hatutajua yule babu atapata matatizo gani. Na kumbuka nishampa pesa advance. Nimempa milioni 5. Pesa yake ilikuwa milioni 10, nimempa milioni 5 za mwanzo. Sasa mimi kinachoniuma ni kwamba kama yule babu atapotea pote pote, pesa yangu itakuwa imepotea bure. Hebu amka twende tukamtafute usiku huu huu ili kukikucha ndo tutajua tunafanya nini kama tutamkosa.
Dada, hebu subiri kukuche bana.
Lakini Matonya, Waswahili wanasema kwamba linalowezekana leo lisingoje kesho.
Tungoje kesho dada, hebu subiri.
Ngoja ngoja huumiza matumbo.
Asubuhi mimi nitajidamka kumtafuta.
Alafu sikiliza Matonya, unajua tuna siku moja tu Tuna siku moja, kesho kutwa tunatakiwa kwenda mahakamani.
Dada, hebu acha nilale. Kesho tutaenda kumtafuta, enda kapumzike.
Haya sawa, acha mimi nikapumzike.
Pumzike wa.
Hata sijui itakuwaje hiyo kesho, tutampata kweli huyu babu? Laila we, tukimkosa hata sijui itakuwaje.
I say, Kishoka. Hey. Uko salama kweli? Inategemea na ufunguzi wa soko. We nenda sokoni kafanya uchunguzi, alafu angalia watu wanapenda sana bidhaa gani. Kama wanapenda pilipili hoho, hakikisha unazilima vibaya mno. Wewe utakuwa bilionea mkubwa sana East Africa. Anazungumza kitu gani huyu? Mbona simuelewi? Hayuko sawa huyu. We Kishoka, mimi ni Mustafa, nimekuja kukujulia hali rafiki yangu. Vipi, unaendeleaje? Kama ni laana hiyo itakushinda. Umekuja kwa shari, utaondoka kwa shari. Halafu nikwambie tu rafiki yangu, punguza sana kula vyakula vya wanga, vinadumaza uwezo wa akili yako kufanya kazi. Naona kabisa akili zako haziko sawa wewe. Mimi tena yeye ndo anabwabwaja, anaongea vitu havieleweki, afu ananiambia mimi akili zangu haziko sawa. Hivi huyu ni mshenzi kiasi gani? Sijui ni kitu gani kimemsibu. Hakuwa hivi huyu. Anabwabwaja, anaongea vitu ambavyo havina mantiki kabisa. Lakini niliwaambia mimi kwamba mtapata matatizo makubwa, hawakutaka kunisikia. Atakuwa amepata shida huyu, sio bure. Bwana Kishoka, sasa Apollo yuko wapi? Unganeni, mimi sijawazuia. Kama mnaungana unganeni, Apollo sijui nani, unganeni kwa pamoja. Lakini mimi mwenzenu ni kama mawimbi, kama mawimbi, upendo wa Yesu umenizunguka. Kama mawimbi, upendo wa Yesu umenizunguka. Kama mawimbi, kama mawimbi, upendo wa Yesu umenizunguka. Na nauza mafuta ya Mwamposa. Ho, akili imefreeze. Akili imeganda, friji lake aligandishi kabisa. Huyu anahitaji msaada, hayuko sawa kisaikolojia. Sasa nitamsaidiaje? Oya washikaji zangu, Shemtoi, Pinky Boy, bwana, mimi sikutaka kuwaalika kwa barua, sijui kwa nini, kwa sababu nyie ni washikaji zangu na tunaweza kuonana muda wowote ule nikitaka. Nimeona tu ni wafesi face to face, niwaambie kwamba bwana, mimi mwenzenu nina kashughuli kangu kaharusi, namuoa yule binti Mwantumu na kashughuli yako katafanyika kesho kutwa. Nikaona si vyema kukaa kimya tu, niwaambie rafiki zangu wafike kwenye shughuli yangu, naoa, nafunga ndoa na Mwantumu na kesho kutwa ndiyo siku ya harusi. Safi kabisa mwenetu, hapo sasa ndo unaoa. Kule uliolewa, yaani kusema ukweli, kule uliolewa Kitundu, sasa hivi ndo unaenda kuoa.
Sema umefanya haraka sana homeboy, ungeshubiri hata shingo ipone kwanza Kitundu.
Kwani shingo ndo inayofunga ndoa Shemtoi mwanangu? Mbona unakuwa na mambo ya kizamani na wewe? Wewe kama hutaki kuja kwenye harusi yangu sema hutaki. Shingo haina maajabu yoyote kwenye ndoa. Shingo inayotumika ni shingo ya chini huku, shingo mjegedi.
Sio kwa ubaya tu mjomba, mimi nimekwambia tu kama rafiki yangu, nimekushauri, sio kiugomvi kivile, hapana. Nimekwambia tu ungeshubiri kwanza shingo ipone, lakini kama unajiona huko shikangaga shega, mimi kwenye harusi yako lazima nifike. Na kwa sababu umesema ni kesho kutwa, uhakika lazima nije kwenye shughuli. Ingekuwa kesho labda ingekuwa ni changamoto kidogo, sababu kesho natakiwa kwenda mahakamani kwenda kusimamia kesi ya mzee, lakini kesho kutwa I will be there bro.
Swadakta kabisa. Jambo la msingi ni kufika kwenye shughuli yangu. Nyie ni watu wa muhimu sana kwenye shughuli yangu wanangu. Nyie Shemtoi, Pinky Boy, yaani msipofika kwenye shughuli yangu mimi mtakuwa mmeninyong'onyesha sana. Swala la msingi ni kufika kwenye shughuli. Ndio maana nimekuja kuwaambia wanangu, njoni kwenye harusi yangu muone ninavyooa sasa, vile niliolewa, sasa hivi ndo naenda kuoa. Waswahili wanasema kwamba kimfaacho chake ni mtu, mtu mwenye chake afae. Faeni kwenye chako mtu gani? Kwa mtu wa ajabu. Faacho mtu chako changu, nyie ndo wa kwangu. Shemtoi na Pinky Boy, welcome to my nani? Wati wanasemaje kwa Kiingereza ile? Eti bwana Shemtoi, harusi kwa Kiingereza wanasemaje?
Kila siku nawaambia downloadini application ya Ticha Zungu, hamtaki kunisikia. Vitu vidogo vidogo tu hivyo vinawashinda. Ni wedding party. Welcome to my wedding party.
Swadakta kabisa. So ladies and gentlemen, welcome to my wedding party which that will be done a day after tomorrow. Kesho kutwa
Mzee, kumekucha. Nadhani umeona nilivyopendeza eh?
Ndio.
Umeona eh?
Yeah.
Sasa nataka nitoke, nifunge nyumba yangu, nataka niondoke zangu niende mtaani.
Lakini binti, unaonaje ukiniacha hapa ndani? Wewe nenda kafanye shughuli zako utanikuta.
Nikukute wapi bwana? Hebu toka bwana.
Sikiliza binti. Siwezi kutoka tu kukurupuka kuondoka hapa wakati sehemu ambayo nimefikia bado siikumbuki vizuri. Itabidi nifanye mawasiliano kwanza.
Bwana we babu, utafanya mawasiliano huko mbele kwa mbele bwana. Naomba utoke kwenye nyumba yangu. Mimi sipendagi kabisa kumwacha mtu kwenye geto langu. Toka, mtu mwenyewe sikujui we mgeni.
Lakini I say, mbona umebadilika hivyo?
Lakini gani toka?
Wakati jana ulikuwa unanibembeleza hapa unasema unanipenda. Wewe unanipenda kweli mimi?
Nikupende wewe kwa sura gani bwana? Hata aibu huna eh. Sura imekakamaa hivyo kama umelambishwa ndi mchanga. Hebu amka uondoke bwana, toka.
Sitoki, ushanitumia wewe.
Unasemaje?
Sitoki hapa ndani.